Madrasa yetu, shekhe letu pamoja na ndugu yake naibu raisi na wakubwa wangu katibu na ustadhi wetu Abubakri na wengineo kunipa fursa hii. Lakini ndugu zangu, mimi sio mzungumzaji wa muda mrefu sana, napenda kuzungumza muda mchache ili kwa mapenzi ya Mungu nieleweke kile nitakachokisema. Hali inavyoonyesha tokea huko majuzi na jana mpaka leo hii ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilifananishe tukio hili na siku ambayo Mtume Muhammad aliingia katika mji wa Madina, na katika tukio hilo hilo tutakuta misingi minne ambayo Mtume aliijenga kwa Waislamu wa Madina, ndiyo ikawa sababu ya Uislamu kutangaa ulimwenguni kote. Na ilhali mtume huyu alifanyiwa vitimbi katika mji wao Makkah al-Mukarrama mpaka kufikia Mwenyezi Mungu kumpa amri ya kumtoa Maka kumpeleka Madina. Nagusa maneno ya mwanachuoni Abdullah ibn Salam. Haya maneno ameeleza katika kitabu kinachoitwa Qiyamul Laili, kitabu cha Al-Hafidh Abdurrahman ibn al-Jawzi al-Baghdadi. Abdullah anasema, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madinata, wakati mtume alipoingia katika mji wa Madina, injafala nnasu ilaihi, watu walimiminika, watu walipiga, mji ulikuwa katika shindo, kila mmoja ana furaha ya kutaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anasema Abdullahi, kukasema maana ya kupigwa mnada. Kuna mtu alikuwa akipita katika mji wa Madina akisema kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba jamani, mtume wa Mungu ameingia katika mji wa Madina. Na wakati ule akipita pita akitoa tangazo lile, Abdullah ibn Salam alikuwepo. Alipousikia ule mnada akasema, fajitu andhuru fi nnasi, nikaja kuangalia hali za watu wakoje na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kuona ule mkusanyiko mkubwa uliochanganyikana watu wote, wanawake, wanaume, wazee, vijana, wamekuja kumlaki Mtume Muhammad. Anasema Abdullah ibn Salam, tabayantu wajha Rasulillah, nikaubaini uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipoubaini uso wa Mtume, faariftu annahu laisa wajhun kadhab, nilichogundua nikaona uso huu mpaka ukakusanyikiwa namna hii, kila mmoja ikawa ana furaha na mahaba na yeye, sio uso wa mtu muongo. Aliona nini Abdullahi mpaka aseme huu uso sio uso wa mtu muongo? Isengea Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu alisemaje? Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwamba limewajilieni nuru. Nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alivyouona ule uso Abdullahi akabaini kwamba huu uso sio uso wa mtu muongo. Kwa nini? Kuna watu ni wasomi wa ngazi za juu, ni ulamaa wakubwa wanaotegemewa, Bughudha, kutopendana, kutoonana raha. Lakini Abdullahi asema nilipouona uso wa Mtume nikabaini kwamba hii nuru iliyotawali katika uso huu, huu uso sio uso wa uongo. Fakana awwala shay'in sami'tuhu, asema kitu cha kwanza nilichokisikia kwa Mtume. Na hii ndio hutuba ya kwanza ya Mtume anaitoa katika mji wa Madina baada ya kupokelewa pale Madina. Anqal, asema ni pale Mtume aliposema ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu ta'ama wa sillu al-arhama wa sallu bil-laili wan-nasu niyamun tadkhulu al-jannata bisalami. Rawahu Tirmidhi. Hii ni misingi minne ambayo Bwana Mtume aliijenga. Kwanza aliwaambia watu wa Madina, ili Uislamu uende sawa, Uislamu ufikie katika levo yake na watu wakaingie pepo ya Mwenyezi Mungu, kwanza lazima watu wasalimiane. Peaneni salamu, tembeleaneni, salimianeni. Na salamu ni kauli, lakini ina maana mawili. Salamu kumsalimia mtu, na vile vile ndani yake kuwe na amani. Unamsalimia mtu kwa upendo, unamsalimia mtu kwa salama. Leo Waislamu yaweza kuwa wanaswali msikiti mmoja, wako safu moja, lakini hawapendani katika moyo. Yawezekana Waislamu ndugu mmoja, lakini hawasalimiani, hawatembeleani. Lakini Mtume alianza kuujenga msingi huu. Kwanza, ili mwa Waislamu thabit, afshu salama, salimianeni. Pili, wa atimu taama, peaneni chakula. Yule ambaye ana riziki kubwa kumshinda mwenzake amsaidie. Ni wangapi leo katika miji yetu ndugu mmoja, udugu wa damu, tuliche wa dini, wa damu, lakini anashindwa kumsaidia ndugu yake tumbo moja ambaye ana dhiki. Lakini hichi Mtume alikiona akaambia, wa atimu taama, peaneni chakula, walisheni watu vyakula. Cha tatu akaambia, wasilu arhama, unganisheni udugu. Huu ni msingi wa tatu ambao Mtume aliupigia kelele Madina katika hutuba yake ya kwanza, unganisheni udugu. Kwa maana ambao udugu wao haukuungana, kwa maelezo ya Mtume watakwenda wapi? Ndugu wasiopatana makazi yao motoni. Ndiyo maana msingi huu Mtume akaujenga Madina, unganisheni udugu wenu. La nne akamwambia, wasallu bilaili, swalini visimamo vya usiku. Wannasu niyamu, ili hali watu wamelala. Tadkhulu ljannata bisalami, mtaingia pepo ya Mungu kwa amani. Ni kina nani leo wanaovunja usingizi wakasimama usiku wakazungumza na Mwenyezi Mungu? Ni wachache sana. Lakini watu wamefikia kwenye daraja ya kwa mabwana wakubwa kwa sababu ya kiamu laili. Ndio Mtume amwambia tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Mwangalia Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira asema, qultu li rasulillah, nilimwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, inni idha raaituka, hakika yangu mimi ninapokuona wewe, tabat nafsi, nafsi yangu inakuwa nzuri, nafsi yangu inakuwa na furaha, wakarat aini, na jicho langu linatulia. Ambiini bishaiin, hebu Mtume niambie kitu ambacho idha faaltuhu adkhulu ljannata, nitakapokifanya nitaingia peponi. Mtume alimwambiaje? Afshi salama, eneza salamu kwa ndugu zako, kwa Waislamu wenzako. Waatimi taama, alafu lisha chakula kwa wale ambao hawana chakula, wewe unacho, wapelekee, pelekee jirani yako, mpelekee ndugu yako.
Niyam, alafu simama visimamo vya usiku watu wamelala, tadkhulil jannata bisalami, utaingia peponi kwa amani. Ndugu zangu katika Uislamu, hii ndiyo misingi ambayo Bwana Mtume ameijenga. Sasa wewe na mimi, angalia nafsi yako, ukoje na ndugu yako, ukoje na jirani yako, Uislamu na ndugu zako wa Kiislamu waishi nao vipi? Leo hatufikii malengo, hatufikii matarajio kwa sababu ya makundi na uadui wenyewe kwa wenyewe. Alisimama kijana jana akasema, Lukozi ntawi mama, na sisi twakiri. Niliishi pale Makose takriban miaka 10 na ikiwa hili ndio tawi anzilishi na ndio tawi letu pendwa, lakini toka miaka hiyo, na katibu kasema limeanzishwa mwaka 94 katika risala yake, miaka 94, lakini leo kijana alalamika wako watoto wanne tu makao makuu. Lakini kuna miji ilikuja nyuma ina majority ya watoto kule makao makuu chungu nzima. Nitoe mfano, mimi na vijana 9 makao makuu na mwaka sijui wa 6 tu pale Makanya. Mwalimu Mashango ana vijana 5 kapeleka makao makuu, ana miaka sijui wa 3 wa 4. Kuna kitu gani? Ni hii misingi minne aliyoisema Mtume Muhammad ndiyo imeshadili katika ile miji: upendo, salamu, umoja, kusaidiana, visimamo vya usiku. Huwezi ukaiongoza dini ya Mungu kama shekhe kama huna faragha na Mwenyezi Mungu alafu ukafaulu. Lazima utenge muda hata kama nusu saa usiku, usimame umwambie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sio msemaji wa muda mwingi, na makubwa yamesemwa na muda ulikwenda sana, na mzee wetu alishasema pia, ilikuwa sikuwa na haja mimi kusema, lakini kwa kuwa nimetumwa nimewafikirisha haya kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Salamu alaikum wal.